Kristo, tunakushukuru mchana wa leo.
Baba, e nying Yesu Kristo, wagoni erokamano gi godiechieng'.
Hakika Baba umekuwa pamoja nasi, umekuwa mtetezi wetu, umekuwa kimbilio letu.
Kuom adier Nyasaye isebet kodwa. Isebedo jakedonwa. Isebedo kar pondo marwa.
Nashukuru kwa ajili ya mtazamaji ambao umekusudia akasikia neno mchana wa leo.
Agoni erokamano kuom janeno. Osebedo koneno kuom wachni kawuono godiechieng'.
Najua Yesu uko na neno kwa ajili yake.
Ang'eyo ni Nyasaye isechiwo wach kuom nikech en.
Baba, nimekukaribisha kwa ajili yake, ukakutana na haja ya moyo wake.
Arwaki nikech en. Mondo mi irom gi dwaro mar chunye.
Wewe ni Mungu uliyekuwa wakati wa kina Hana,
In Nyasaye mane nitie kinde Ana.
uliyesikia maombi ya Hana.
Mane iwinjo lamo mar Ana.
Naomba Yesu ukasikia maombi ya mtazamaji,
Akwayo Yesu mondo mi chop ywak mar janeno.
ukasikia maombi ya mtazamaji, maana ako na jambo amekuwa nayo kwa muda mrefu.
Mondo mi winj lamo mar janeno. Nikech en gi wachno mosebetgo e kinde mathoth.
Naomba Yesu ukamtendee mchana wa leo.
Akwayo Yesu mondo mi timne kawuono godiechieng'.
Naomba Yesu ukamponye.
Akwayo Yesu mondo mi change.
Naomba Yesu ukafungue njia zake.
Akwayo Yesu mondo iyawne yorene.
Uliomponya Hezekia, naomba ukamponye mpendwa ule,
In minichango Hezekia. Akwayo mondo mi chang jaherano.
ukamponye mtumishi wako.
Ipong ichang jatichni.
Ameteseka kwa miaka mingi, lakini Yesu umetumana mchana wa leo ya kwamba uko na neno ni kwa ajili yake, ya kwamba uko na uponyaji kwa ajili yake, ya kwamba unaenda kumponya kwa siku ya leo,
Osesandore kinde mathoth. Lakini Yesu iseoro wachni kawuono godiechieng'. Ni nitiere gi wach nikech en. Intiere gi chang nikech janeno. Nikech idhi change kod kawuono.
ya kwamba unaenda kufuta machozi yake.
Nikech idhi yweyo pi wang'e.
Wakati umefika Yesu, tenda jambo jipya ni kwa ajili ya mpendo ule.
Sa osechopo Yesu. Timie wach manyien nikech jaherano.
Naomba ukafungua Yesu, hata kwa yule hajaokoka Baba, tunamwombea uponyaji, tunamwombea wokovu mchana wa leo, akaweze kukupokea Yesu, maana moyo wake yako na wewe,
Akwayo mondo mi iyawne Yesu. Kuom jalno mapok oyudo warruok. Walamo ne chang kod warruok kawuono. Mondo mi oyudi Yesu. Nikech chunye dwari.
maana moyo wake anakutamani mchana wa leo.
Nikech chunye gombi kawuono godiechieng'.
Yesu mkomboe mchana wa leo.
Yesu gonye kawuono godiechieng'.
Ameteswa na mateso Baba, naomba Yesu kamfungue, naomba Yesu kamweke huru, naomba Yesu katenda jambo jipya ni kwa ajili yake, maana ametambua kosa lake.
Osesande mang'eny gi chandruok. Alamo Yesu mondo mi gonye. Alamo ni mondo Yesu ikete thuolo. Alamo Yesu mondo mi tim wach manyien. Nikech en. Nikech osefwenyo chandruok mare.
Yesu kachukue mizigo yao,
Yesu kawo osikene.
maana amekubali kupeana mizigo yao kwako Yesu.
Nikech oseyie mondo mi ochiw msigo ne kuom Yesu.
Baba, atenda jambo jipya.
Nyasaye tim wach manyien.
Baba, fungua njia zao,
Ruoth Nyasaye yaw yoregi.
maana unajua kuingia kwao na kutoka kwao.
Nikech ing'eyo donjo kuomgi kendo wuok.
Baba, watakase.
Nyasaye puodhgi.
Baba, wasafishe.
Wuon Nyasachwa puodhgi.
Baba, wafanye upya tena, wakakubalike machoni pako,
Mondo mi timgi manyien kendo. Mondo mi oyiegi e wang'i.
na kusipatikane adui wa kuwafuatilia.
Mondo kik yude jasigu maluwo tokgi.
Naomba Yesu ukawatendee chema.
Akwayo Ruoth Yesu mondo itimnigi maber.
Naomba Yesu ukaenende nao,
Akwayo Yesu mondo mi idhi kodgi.
uliokuwa na kina Musa, uliokuwa unanena na kila Musa.
In mane nitiere gi Musa. In mane loso gi Musa.
Baba, nena na watumishi wako mahali amefika mwisho.
Nyasaye los kod jotichni. Kama gichope giko.
Yesu, tumekuruhusu dakika hii.
Yesu waseyie ni thuoloni.
Baba, anza jambo jipya nao.
A Nyasaye chak wach manyien koro sani.
Baba, fanyika njia mahali hakuna njia,
Ruoth ilos yo kama yo onge.
ni kwa ajili ya maisha yao, ni kwa ajili ya maisha yao.
Nikech kuom ngima margi. Mana nikech ngima margi.
Baba, tenda jambo jipya.
A Nyasaye tim wach manyien.
Baba, tumekuruhusu ukawatendee, ukakutane na kila mmoja.
Waseyieni mondo mi itimnigi. Mondo mi rom gi ng'ato ka ng'ato.
Baba, tunakushukuru ukatenda jambo jipya, ni kwa ajili yao Baba, wasibaki wa kawaida.
Nyasaye wago erokamano mondo mi itim wach manyien. Nikech in kik gidong' jogo ma kawaida.
Baba, wabadilishie maisha kuanzia dakika hii.
Nyasaye rwaknigi ngima gi sani.
Baba, badilisha mtazamo wao kuanzia siku ya leo.
Lok ne ng'icho margi gi kawuono.
Wao ni watu wa kitofauti.
Gibed jogo mopogore.
Tunakushukuru maana tumefanya ombi la imani
Wagoni erokamano kendo watimo lamo mar yie.
na tunaamini ya kwamba umesikia na tayari umetenda.
Kendo wayie niya, isewinjo kendo isetimo.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru.
Kwa nying Wuoro gi Wuowi gi Roho Maler. Alamo kendo kago erokamano.
Amen.
Amen.
Amen. Barikiwe sana na Mungu awatende mema.
Amen. Ogwedhi mang'eny. Nyasaye otimnu maber.
Amen. Asante sana.
Amen.
Asante.
Asante.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Yesu.
Acha tuamini na tuombe.
Mondo mi wayie kwa lamo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mchana wa leo.
Baba, e nying Yesu Kristo, wagoni erokamano odiechieng' ma kawuono.
Hakika umetuwezesha Bwana Yesu
Kuom adier inyalonwa Ruoth Yesu
hata kufika siku ya leo.
mondo mi wachop odiechieng' ma kawuono.
Hakika imegharimu mkono wako.
Kuom adier osekawo teko mari.
Tunakushukuru kwa upendo mkubwa.
Wagoni erokamano kuom hera mari maduong'.
Tunajua ya kwamba hujamalizana nasi,
Ang'eyo ni pok itiekri kodwa.
ndiposa umetuamsha asubuhi ya leo.
Emomiyo ichiewowa gi kawuono gokinyi.
Umetuamsha na sababu na kusudi,
Ichiewowa gi chomo gi gimomiyo.
ndiposa tuko mbele zako, tunanyenyekea kwako.
Emomiyo wantie nyimi. Wabolore kuomi.
Tunaomba ukatusamee, ukatutakase, ukatusafishe,
Wakwayi mondo iwenwa, mondo ipuodhwa, mondo mi luokwa,
ukatuoshe kwa damu ya Yesu.
mondo mi luokwa kuom remb Yesu.
Tunajua uko na neno nasi,
Wang'eyo ni in kodwa gi wach, pok ok ichokowa nono, intiere gi chomo gi gimomiyo.
haujatukusanyisha bure, uko na neno na kusudi. Ndiposa tumekuruhusu kwa ajili ya watazamaji wote, ukaweze kukutana na haja ya moyo kila mmoja,
Emomiyo waseyieni kuom jogo manenowa te, mondo mi irom gi dwaro mar chuny ng'ato ka ng'ato, mondo mi gwedhgi, mondo igonygi, mondo itimnigi maber.
ukaweze kuwabariki, wafungue, watende mema. Najua uko na sababu juu ya kila mmoja.
Ang'eyo ni in gi chomo kuom ng'ato ka ng'ato.
Tumeukaribisha Bwana Yesu.
Warwaki Ruoth Yesu, tawala pachwa,
Tawala mawazo yetu, tawala na fikra zetu,
tawala nyaka ng'eyo marwa, tawala nyaka jo aneno misebedogo gi chomo mondo mi giwinj wach misepango nigi, mondo mi losgo kodwa gi kawuono.
tawala watazamaji ambao umekusudia wakaweze kusikia neno ambao umekusudia kunena nasi kwa siku ya leo. Tumeukaribisha Bwana Yesu.
Warwaki Ruoth Yesu, timie wach manyien misepango nikech wan.
Tenda jambo jipya ambao umepanga ni kwa ajili yetu. Tunajua uko na mpango mema ni kwa ajili ya maisha yetu.
Ang'eyo ni in gi chenro mabeyo kuom ngimawa.
Uko na kusudi juu ya maisha yetu.
In gi chomo kuom ngimawa.
Tumeukaribisha Bwana Yesu.
Warwaki Ruoth Yesu.
Anza nasi tukapoona tamati, hatutasahau kukushukuru Bwana Yesu.
Chak kodwa ka nyaka giko. To kendo wanagoni erokamano Yesu.
Kwa wagonjwa wote tunakabidhi mkononi mwako Baba, waponye.
Kuom jotuo te, waketogi e lweti. Ichang-gi.
Kuna yule ako mahali pale anatazama akisema ya kwamba pitia hili neno nitapokea uponyaji wangu.
Nitie jalno mantiere kanyo, orango kowacho niya, kokalo kuom wachni, adhi yudo chang mara.
Na Yesu tumekukaribisha ili ukatende jambo jipya ni kwa ajili yake, ukamponye Yesu, ukamfungue Yesu.
Yesu Kristo warwaki mondo mi itim wach manyien nikech wachni, mondo mi change, mondo igonye.
Amepitia mazito, amepitia magumu, lakini anatarajia kutoka kwako.
Osekale mapek, osekale matek, lakini odwaro koa kuomi.
Baba, tenda jambo jipya.
Wuonwa tim wach manyien.
Unasema ya kwamba mwisho wa mwanadamu ni mwanzo wako.
Iwacho niya, giko mar dhano en chakruok mari.
Baba, tenda kwa ajili ya utukufu wako.
Ruoth tim kuom nying mondo nyingi oyud duong'.
Ninakushukuru na ninakuinua.
Agoni erokamano kendo ating'i malo.
Mara tumefanya ombi la imani, naamini ya kwamba umesikia na tayari umetenda.
Mana lamo kuom yie, ka yie ni isewinjo kendo isetimo.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, naamini na kushukuru.
Kuom nying Wuoro gi Wuowi kod Roho Maler. Ayie kendo kago erokamano.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Opak Yesu.
Nawashukuru sana.
Agonu erokamano.
Najua Mungu ako na sababu, ni kwa ajili yenu.
Ang'eyo ni Nyasaye nigi chomo nikech in.
Kwa majina yangu naitwa Carolyne Jerop, mwinjilisti.
Kuom nyinga iluonga ni Carolyne Jerop, ma en jayalo.
Niko na neno nanyi.
An gi wach kodu.
Natoka kanisa la Jesus at Work TV.
Awuok e church mar Jesus at Work TV.
Nawakaribisha viewers wote
Arwako janeno duto te
tukaweze kushiriki pamoja.
mondo mi wachokre kanyachiel.
Najua kuna neno.
Ang'eyo ni nitie wach.
Andaa moyo wako, tarajia kutoka kwa Mungu.
Ik chunyi mondo igen koa kuom Nyasaye.
Mungu ako na sababu.
Nyasaye nigi chomo.
Kuna neno Mungu ametumana ni kwa ajili yako.
Nitie wach ma Nyasaye oseoro mondo iyudi.
Mahali umefika, Mungu anakuona, anakutazama.
Kamichope, Nyasaye neni, orangi.
Maana anasema ya kwamba kila mmoja ako na malaika wake.
Nikech owacho niya, ng'ato ka ng'ato nitiere gi malaika mare.
So mahali umefika mwisho, mruhusu Bwana Yesu akaanze jambo jipya nawe, akaanze neno na wewe kwa siku ya leo.
Kamichope giko, yie mondo Ruoth Yesu mondo mi ochak wach manyien kodi, mondo mi ochak wach kodi kuom odiechieng' ma kawuono.
Maana najua hajakufikisha siku ya leo bure.
Nikech ang'eyo ok ochopi kawuono nono.
Anajua unahitaji nini katika moyo wako.
Ong'eyo ni idwaro ang'o E chunyi maiye.
Weka moyo wako wazi.
In ket chunyi obed thuolo.
Tarajia kutoka kwa Mungu.
Rit koa kuom Nyasaye.
Usitarajie kutoka kwa mtu.
Kik iwuog, kik irit koa kuom dhano.
Mtarajie tu yeye.
Rit arita kuom Nyasaye.
Maana anasema ya kwamba neno lake ni upya
Nikech owacho niya, wachne en wach manyien e kinde duto te.
kila wakati. Na tunaenda kushare neno moja
Kendo wadhi wuoyo wach achiel ma kuom Anna.
kuhusu Hana. Hana alikuwa mama mwombezi.
Anna ne en mama ma jalamo.
Tunaenda kuangalia vile alikuwa anajipeleka kwa Mungu,
Wadhi neno kaka nosedhi e nyim Nyasaye,
vile alikuwa ananyenyekea kwa Mungu.
kaka nobolre kuom Nyasaye.
Hakuwa anaenda kwa wanadamu, alikuwa anajipeleka kwa Mungu.
Nokodhi kuom dhano, nodhi dhi ir Nyasaye.
Na wewe mtazamaji, mahali pale uliko, ni wakati tukajifundishe kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu.
In to janeno, kama intiere kanyo, en thuolo mondo wapuonjre, mondo water dwachwa e nyim Nyasaye, mana kaka Anna ne en mama ma jalamo mane winjore, nong'eyo niya, gika Nyasaye ema nitiego.
Kama Hana alikuwa mama mwombezi ambaye alikuwa anajielewa, alikuwa anajua ya kwamba mambo yangu ni Mungu ndiye ako nayo. Maana ni Mungu ndiye alikuumba, sio mwanadamu.
Nikech en Nyasaye manochweyi, ok en dhano.
Ni Mungu ndiye amekuumba.
En Nyasaye manochweyi, kata mana e kenyno, Nyasaye nomiyi keny, kata nyithindogo en Nyasaye momiyi.
Hata kwa hiyo ndoa ni Mungu ndiye alikupa. Hata kwa watoto ni Mungu ndiye amekupa. Usiangalie kulemewa na hali, usiangalie matatizo ya ndoa, matatizo ya maisha, usiangalie.
Kik irang kaka hali ni osebedo kohingi, kik irang chandruok mantiere keny, chandruok mar ngima, kik irang.
Ni wakati umefika ukamtazamia Yesu, ukapeleka mahitaji yako kwa Mungu, ukampeleka kama Hana.
En kinde mosechopo mondo mi irang Yesu, mondo mi ter dwaroni kuom Nyasaye, mondo mi ter kaka Anna.
Hana alikuwa mwombezi, na huyo ni Mungu aliyemweka Hana.
Anna ne en jalamo, to en Nyasaye manoketo Anna.
Huyo Mungu alikuwa anatumika wakati wa kina Hana.
Nyasaye no nokotimna kinde gi Anna kende.
Huyo ndiye Mungu tunamtazamia hata sasa,
En Nyasaye mwarango nyaka sani, ema warango mondo mi wapuonjre kaka Anna.
ndiye tunamwangalia. Tujifundishe kama Hana. Tunaenda kujifundisha vile Hana alikuwa anajipeleka kwa Mungu.
Wadhi puonjre kaka Anna ne dhi ir Nyasaye.
Wacha tunaenda kusoma neno
We wadhi somo wach
1 Samuel
Samuel mokwongo
chapter 1
achiel,
verse 10
Samuel mokwongo 1 kare 10
to 18.
nyaka 18.
Naye huyo mwanamke
Eka dhakono
alikuwa na uchungu rohoni mwake,
ne nitiere gi lit ei chunye, mokwayo Nyasaye koywak mang'eny.
akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema,
Eka nosingore kowacho, A Ruoth, a Ruodh kedo,
E Bwana, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaniangalia teso la mtakaso wako
kibro neno chandruok ma nyari kale,
na kunikumbuka wala usinisahau
ma ipara kendo kik wiyi wil koda.
mimi mtakaso wako,
An jatichni,
na kunipa mimi mtakaso wako mtoto,
mimi jatichni nyathi,
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake,
eka anami nyathini e kinde duto te mag ngimane,
wala wembe hautamfikilia kichwani mwake.
kata mana wembe ok nokal e wiye.
Ikawa hapo alipodumu kuomba
Kane en kanyo komedo lamo e nyim Nyasaye,
mbele ya Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Eli norango dhoge.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake,
Anna noyudo kaloso ei chunye maiye.
midomo yake tu ilionekana kama ananena.
Dhoge kende ema ne neno kaka sudo, kaka
Sauti yake isisikiwe. Kwa huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
nikech duonde nok winjre, dhoge ema nodiemore. Omiyo Eli nok nyal winjo gimowacho.
Amen.
Amen.
Tunaenda kuona mwanamke aliyekuwa na uchungu moyoni mwake.
Wadhi neno miyono mane nitie gi lit e chunye.
Alikuwa anahitaji mtoto.
Nodwaro nyathi.
Hakuenda kwa mtu.
Nokodhi kuom ng'ato.
Alijipeleka kwa Mungu.
Noterre ir Nyasaye.
Alijipeleka madhabahuni mwa Mungu.
Nodhi e madhabahu mar Nyasaye.
Mpaka ikafika mahali kuhani Eli
Mochopo kama jadolo Eli nopenje niya, imer?
akamuuliza, kwani umelewa? Akasema hapana.
Bowacho ni dawi.
Kwa sababu gani? Anaona kinywa chake inanena.
Nikech oneno ka dhoge diemre.
Kumbe yule Alikuwa amelewa maombi,
Kara mama cha nomer gi lamo.
amejielewa, akajipeleka kwa Mungu.
Owinjo ong'ere. Bodhi ir Nyasaye.
Hakujipeleka kwa Eli, alijipeleka kwa Mungu.
Nokodhi ir Eli. Nodhi ir Nyasaye.
Akajua ya kwamba msaada wake inatoka kwa Mungu, haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa Mungu.
Bong'eyo niya, konyruok mare amna kuom Nyasaye. Ok a kuom dhano. A kuom Nyasaye.
Haitoki kwa kuhani, inatoka kwa Mungu.
Ok wuok kuom jadolo. Wuok kuom Nyasaye.
Haitoki kwa mume wake,
Ok a kuom chuny jaode.
inatoka kwa Mungu.
A kuom Nyasaye.
Akajua tu huyu Mungu ndiye atanisaidia, sina mwingine atakayenisaidia, sina mwingine atakayefungua tumbo langu.
Bong'eyo Nyasaye no ema biro konya. Aonge ng'ama machielo mabiro konya. Aonge machielo mabiro yawo iya.
Alijua tu ni Mungu ndiye atafungua uzao wangu,
Nong'eyo en Nyasaye ema nyalo gonyo nyuol mara.
maana uzao wa Ana ni Mungu mwenyewe ndiye alifunga.
Nikech nyuol mar Anna Nyasaye ema noloro.
Ndiposa alijielekeza uso wake kwa Mungu,
Emomiyo nochomo wang'e kuom Nyasaye.
akajua ya kwamba
Bo kong'eyo maler ni Nyasaye ema chiwo nyithindo.
Mungu ndiye hupeana watoto, na huyo ndiye nitamwelekeza, na huyo ndiye nitaenda kwake tu, maana mtoto ni Mungu hupeana.
To mano ema biro chomo ire. Mano ema biro dhi ire kende. Nikech nyathi Nyasaye ema chiwo.
Akajifungia kwa nyumba yake, akasema najua nikiingia hapa nitatoka na neno,
Bo olorre ei ode. Owacho ni kawuok ka abro wuok gi wach.
nitatoka na neno tu.
Abro wuok gi wach kende.
Aliingia kwa ombi la imani,
Nodonjo e lamo mar yie.
akajua tu hii ni maombi tu ndiye nitafanya nipokee mtoto,
Bong'eyo ma en lamo kende manyalo miyo ayud nyathi.
hakuna kitu kingine nitafanya.
Onge gima chielo mabro timo.
So nimekuja na neno kukuhimiza ya kwamba tuwe wamama waombezi, tuwe wababa waombezi, tuwe vijana waombezi.
Abiro gi wach mondo ajiwi niya, wabed mine ma jolamo, wabed chuo ma jolamo, wabed ojende ma jolamo, mondo mi wang'ere ni en Nyasaye ema nigi dwoko marwa, ok dhano.
Tujielewe ya kwamba ni Mungu ndiye ako na mambo yetu, sio mwanadamu. Mambo mengi umepitia, iwe ni hali, iwe ni ugonjwa, iwe ni watoto, unajiuliza itakuwaje?
Gik mang'eny misekale, obed hali matek, obedo tuoche, obedo nyithindo, ipenjori, bro bedo nang'o?
Kazi imeisha, watoto wangu watasoma aje?
Tich orumo, nyithinda bro somo nade?
Lakini Biblia inatuambia kwamba Ana alijipeleka kwa Mungu na akapokea mtoto.
Kata Muma wachonwa niya, Anna notere ir Nyasaye moyudo nyathi.
Mungu akatumana mtoto.
Nyasaye nooro nyathi.
Mungu akafungua uzao wa Ana.
Nyasaye noyawo nyuol mar Anna, ba Anna oyudo nyathi.
Ana akapokea mtoto. Hata kwa wewe ambao kazi imeisha, usione kazi, ona mwenye anapeana kazi ambaye ndiye Mungu.
Kata kuom in ma tich orumoni, kik ine tich, one ng'ano mamiyo ji tich, ma en Nyasaye.
Mungu peana kazi, sio mwanadamu.
Nyasaye machiwo tich, ok dhano.
Mwangalie Mungu kama Ana, huyo Mungu aliyekuwa anatumika na kina Ana,
Rang Nyasaye kaka Anna. Nyasaye no mane nitie, mane tiyo ni Anna gini, en Nyasaye pod otiyo nyaka kawuono sani.
huyo ni Mungu bado anatumika mpaka sasa. Ndio tunamwangalia vile watoto wako watasoma.
En emwarange kaka nyithindi, kaka nyasomo.
Ni Mungu ndiye anajua.
En Nyasaye mong'eyo.
Mungu ndiye alikupa watoto.
Nyasaye momiyi nyithindo.
Anasema ya kwamba kila mtoto anakuja na sahani yake.
Owacho niya, nyathi ka nyathi biro gi san mare.
Sasa mwangalie Mungu.
Koro rang Nyasaye no, rang Nyasaye.
Angalia Mungu. Anasema katika Hagai 2:8,
Owacho Hagai 2:8, pesa gi dhahabu a kuom Nyasaye.
mali na fedha zatoka kwa Mungu. Sio kwa hiyo kazi, ni kwa Mungu inatoka.
Ok e tijino, en kuom Nyasaye ma aye.
Ni kwa imani tu, ni kuchelewa tu na kuingia kwa maombi, maombi ya imani.
En kuom yie, en mana kuom ng'eyo. To gidonjo e lamo, olamo mar yie.
Ukijua kwamba uko na mtoto amemaliza shule, unashindwa atasoma aje?
King'eyo niya, in gi nyathi osetieko skul, ok ing'eyo ni obiro somo nade.
Atasoma kwa imani.
Obiro somo kuom yie.
Weka tu imani kwa Mungu, jipeleke tu kwa Mungu.
Ket aketa yie kuom Nyasaye. Dhi ir Nyasaye, en emong'eyo.
Yeye ndiye anajua. Anajua kesho yako.
Ong'eyo kiny mari, ong'eyo kiny mari, ong'eyo chakruok mari, ong'eyo kaka biro bet.
Anajua kesho yako. Anajua mwanzo wako. Anajua vile itakuwa. Anasema ya kwamba hata kabla hujaomba, anajua ya kwamba unahitaji nini.
Owacho niya, kata kapok ilamo, ong'eyo ni idwaro ang'o.
Anajua ya kwamba unahitaji nini.
Ong'eyo gimidwaro.
Ni wewe tu ukajiweka kwa Mungu, ukajipeleka kwa Mungu.
En mana in mondo mi keti kuom Nyasaye, mondo mi dhi ir Nyasaye.
Usizunguke kwa wanadamu,
Kik iluori kuom dhano,
peleka mambo yako kwa Mungu.
ter giki kuom Nyasaye.
Mwanadamu atakusaidia, lakini kuna yule aliyekuumba ndiye atakusaidia, ndiye anajua mambo yako.
Dhano biro konyi, lakini nitiere manochweyi ema biro konyi, En mong'eyo wecheni.
Ndiye anajua vile utakula, ndiye anajua vile utaishi, anajua vile hao watoto watamaliza.
En mong'eyo kaka ibiro chiemo. En mong'eyo kaka ibiro dak. Ong'eyo kaka nyithindogo biro tieko.
Wewe jipeleka kwa Mungu, usipeleke mtu, peleka mahitaji yako.
In dhi ir Nyasaye. Kik iter ng'ato. Ter dwaro mari.
Wakati imefika tukajipeleke kwa Mungu, sio kupeleka watu.
Sa osechopo mondo mi idhi e nyim Nyasaye. Ok tero ji.
Peleka mahitaji yako.
Ter dwaro mari.
Wewe ndio unajua unahitaji nini.
In ming'eyo gimidwaro.
Wewe ndio unajua ile kiatu umevaa.
In ming'eyo wuoche mirwako.
Hakuna mtu mwingine anajua hiyo kiatu, wewe mwenyewe ndio unajua vile imekufinya, mwenyewe ndio unajua vile inakuumiza, wewe ndio unajua.
Onge ng'ama chielo mong'eyo. In eming'eyo wuocheno iwuon. Kaka odiyi. In eming'eyo kama wuoche diyigo. Kaka ohinyi. In eming'eyo.
So kama vile unajua mwenyewe, wewe usijifungie kwa nyumba yako.
Mana kaka ing'eyo in iwuon. In lorie odi.
Anasema ya kwamba aonaye kwa siri
Owacho niya, maneno apanda.
atajibu kwa wazi.
Obro duoki hadharani.
Utakapochelewa tu,
Bro lewo.
vile utachelewa tu, vile utachelewa tu.
Ibiro jielewa. Kaka ibiro jielewa.
Anasema ya kwamba is a code of a connection.
Owacho niya, en Nyasaye tudruok.
Anajua vile atakuconnect na baraka zako, mahali itapitia yeye ndiye anajua.
Ong'eyo kaka obro tudi gi gweth magi. Kama ibiro kale, en emong'eyo.
Vile amepanga yeye ndiye anajua.
Kaka opango, en emong'eyo.
Wewe jipeleke tu kwake, jipeleke tu kwa huyu Mungu.
En dhi ir Nyasaye. Dhi ir Nyasaye no.
Maana anasema ya kwamba
Nikech owacho niya,
katika Mathayo
e Mathayo
11:28
11:28.
nasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa
Owacho kama, biuru ira un jogo mogangre mapek,
na mizigo, nami nitawapumzisha.
to an namiu yweyo.
Anasema ya kwamba njooni kwangu na mizigo mliolemewa, nitawapumzisha.
Owacho niya, biuru ira, in gi osigo mosebedo mapek, abiro miyou yweyo.
Hiyo mizigo mmebebana nayo sana kwa miaka mingi, imefika mwisho.
Osigo miting'rigono ahinya kuom higni mang'eny osegik.
Ndiposa Mungu ametuma neno kwa ajili yako, ameona moyo wako.
Emomiyo Nyasaye oseoro wach kuom in, oseneno chunyi.
Ndiposa anasema ya kwamba mwanangu, nipe hiyo mzigo.
Emomiyo owacho, nyathina, miya osigono.
Umeteseka sana, umeteseka sana hiyo ugonjwa, umeteseka sana hiyo tatizo.
Isesandri mang'eny, isesandri gi tuo, isesandri gi chandruogno.
Anasema nipeeni hizo mizigo,
Owacho ni miya uru osigono,
maana hata ukibeba hautajisaidia.
nikech kiting'o to ok inyal konyri wuon.
Kunaye anaweza kukusaidia, kunaye mwenye anakuwezesha.
Nitie jalno manyalo konyi, nitiere jalno manyalo ni.
Wewe mpeane tu kwa Mungu.
In chiw ni Nyasaye.
Watoto wanakusumbua, peana kwa Mungu.
Nyithindo sandi, chiw ni Nyasaye.
Mungu ndiye atapeana solution, atapeana jibu kwa ajili ya watoto wako.
Nyasaye ema biro chiwo duoko. Obiro chiwo duoko kuom nyithindigo.
Vile wataendelea, Mungu ndiye anajua.
Kaka gibiro dhi mbele maber, Nyasaye mong'eyo.
Vile watakutii ndiye Mungu anajua.
Kaka gibiro winji, Nyasaye mong'eyo.
Wewe wapeleke tu kwa Mungu.
In tergi mana ir Nyasaye.
Mungu ndiye alikupa watoto.
Nyasaye ema nomiyi nyithindogo.
Ataenda kufanyika jibu, ataenda kufanyika msaada.
Odhi bedo duoko. Odhi bedo konyruok.
Hata wewe mwenyewe utashangaa, utajua kweli Mungu, kumbe unanipenda.
Kata in iwuon ibiro buok. Ibiro ng'e ni kuom adier Nyasaye kari heraga.
Na Mungu anatupenda.
To Nyasaye oherowa.
Anasema anangojea tu unipe hiyo mzigo.
Owacho norita arita mondo mi miye osigono.
Mungu anatuangalia, anashangaa, mama, baba, kijana, hiyo mizigo utabeba mpaka lini?
Nyasaye rangowa. Owuoro baba, kijana. Osigo ni ibiro ting'e nyaka karang'o?
Imefika wakati nipe hiyo mzigo, nitakubebea, nitakusaidia.
Osechopo kinde mondo mi miye osigono. Abiro ting'oni. Abiro konyi.
Imekulemea kwa mgongo wako, imekuwa ni tatizo.
Oseinyi e toki. Osebedo chandruok.
Hata unapoamuka unajua unashindwa itakuwa aje.
Kata seche michiew, ing'eyo ni ibiro idak iwacho ni ibiro bedo nang'o.
Lakini ukipeana kwa Mungu hiyo mzigo, yeye ndiye anajua vile itakuwa.
Lakini kimiyo Nyasaye osigono, en emong'eyo kaka biro bedo.
Anajua vile atafanya mwenyewe.
Ong'eyo kaka obiro timo en owuon.
Maana yeye ndiye alikuumba.
Nikech en ema nochweyi.
Sio mwanadamu, ni Mungu ndiye amekuumba.
Ok dhano, en Nyasaye mochweyi.
Sasa ni wakati umefika wapendwa, tujielewe, tujikabidhi kwa Mungu, tupeleke mioyo yetu kwa Mungu, na tujue ya kwamba yeye ndiye ako na mambo yetu.
En sa mochopo koro johera mondo mi wang'ere, wachiwre nyim Nyasaye, water chunywa kuom Nyasaye, to mondo mi wang'e en ma en gi gigewa, konyruok mawa a kuom Nyasaye.
Msaada wetu yatoka kwa Mungu. Anasema ya kwamba wanayemkimbilia Mungu hakuna siku wameaibika,
Owacho niya, jogo moringo dhi ir Nyasaye onge chieng' ma giyude wich kuot,
hakuna siku wamepungukiwa.
onge odiechieng' ma giserem.
Wanayemtazamia Mungu,
Jogo marango Nyasaye,
Imani yako kwa Mungu.
Moketo yiene kuom Nyasaye.
Mungu hajawahi wawaacha.
Nyasaye pok oweyo giga.
Mungu amekuwa msaada kwao.
Nyasaye osebedo kony kuomgi.
Sasa ni wakati tujielewe ya kwamba huyu ndiye Mungu tunapeana mzigo.
Koro en kinde moripo wang'e. Mae Nyasaye ma wamiyo sigo marwa.
Usiende kwa rafiki yako unapeleka mzigo huko.
Kik idhi ir osiepni ni tero osiki kanyo.
Pelekea Mungu.
Ter ni Nyasaye.
Huyu ndiye Mungu anajua.
Mae Nyasaye mong'eyo.
Anajua kuhusu maisha yako.
Ong'eyo ngimani.
Mpelekee tu.
Terne.
Si wakati wa kukaa kwa vikao.
Ok en kinde mag bet ka e chokruok.
Si wakati wa kusengenya.
Ok en kinde mag bedo achiel kukuotho.
Ni wakati wa kupeleka kwa Mungu.
En seche mag tero kuom Nyasaye.
Si wakati wa kuangaliana.
Ok en kinde mag rangruok.
Ni wakati wa kuangalia Mungu.
En kinde mag rango Nyasaye.
Kama Hana.
Mana kaka Anna.
Hana hakukaa kwa kikao.
Anna nokobet e kanyakla.
Hana alichelewa.
Anna nong'ere bodhi ir Nyasaye.
Akaenda kwa Mungu. Hakuenda kwa mama wenzake.
Nokodhi ir mine wetene.
Alienda kwa Mungu.
Nodhi ir Nyasaye.
Akamwambia Mungu, Mungu angalie mtesi wako.
Konyiso Nyasaye, Nyasaye rangie jasandna.
Mungu niangalie.
Nyasaye ranga.
Mungu nitazame.
Nyasaye ranga.
Na kweli Mungu alishusha uwepo wake.
Kuom adier, Nyasaye noloro betie mare.
Akashusha maisha, akashusha hitaji la Hana.
Boloro kwayo mar Anna.
Akamtimizia haja yake.
Bochopo ne kare dwache.
Akatimiza haja ya moyo wa Hana.
Mochopo dwaro mar chuny Anna.
Ndiposa mchana wa leo Mungu anatumana ya kwamba hata mahitaji yako Mungu anayajua.
Emomiyo kawuono godiochieng' Nyasaye oro wach niya, kata mana dwaro mari Nyasaye ong'eyo.
Yapeleke tu kwa Mungu.
Ter kuom Nyasaye.
Yapeleke tu kwa Mungu.
Ter mana kuom Nyasaye.
Ile time Mungu amekupea,
Seche mag sama Nyasaye omiyi thuolo, ti gi thuolono e lamo.
utumie time kwa maombi. Tunajua ya kwamba kupitia maombi, hiyo ndiyo njia ya kuwasiliana na Mungu.
Wang'eyo niya, kokalo kuom lamo, mane yo mar loso gi Nyasaye.
Hii ndiyo njia ya kucommunicate na Mungu, ya kupeana mambo yetu kwa Mungu.
Mane yo mar loso kod Nyasaye. Mondo mi chiw gigi kuom Nyasaye.
Si wakati, wapendwa, wa kuzunguka huku na huku wa kutafuta msaada.
Ok en kinde johera mondo mi chandri kon gi kocha kimanyo konyruok.
Ni wakati ukatafute msaada kwa Mungu.
En kinde mondo mi many konyruok kuom Nyasaye.
Hata unaposikia neno, sikia neno, najua kwa nyumba yako.
Kata sama iwinjo wachni, winj wachni sama ang'e ni nie odi.
Fungua tu moyo wako, jiachilie tu na uambie Mungu, najua kwa miaka mingi kuna mambo nimebeba kwa moyo wangu.
Yawa yawa chunyi, weri tiwach iwen inyis Nyasaye, ang'eyo ni kuom higni mang'eny nitiere gik maseting'o e chunya,
Kuna tesi imenihangaisha kwa miaka mingi.
nitiere gima osesando ngima kuom kinde mathoth.
Naomba Mungu ukanisaidie.
Akwa Nyasaye mondo mi ikonya.
Tunaenda kuona ya kwamba Isaiah 38
Wadhi somo, waneno niya, Isaya 38
verse 1 to 8.
kochakre 1 nyaka 8.
Siku hizo Hezekia aliugua.
E kindeno Hezekia ne tuo.
Isaya nabii mwana wa Amos
Isaya janabi ma en wuod Amos
akaenda kwa mfalme
manodhi ir ruoth bowachone niya,
akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
Ruoth Nyasaye wacho kama, los gik odi,
maana utakufa
ilam mwanduni yawuot nikech ibiro tho kendo ok inikwo.
wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza
Hezekia nolokore.
akaelekeza uso wake ukutani,
Eka Hezekia nolokore mong'iyo kor ot bokwayo Nyasaye kowacho niya, A Ruoth Nyasaye, parie magi, akwayi,
akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu
ng'e kaka asebiro e nyimi gi adiera kod chuny mobidhore,
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
kendo asetimo gik makare e nyimi.
Hezekia akalia sana.
Hezekia noywak malit.
Ikawa neno la Bwana
Bobedo wach Nyasaye,
likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako.
bo wach Nyasaye nobiro ni Isaya kowacho niya, dhi mondo mi inyis Hezekia, Ruoth Nyasaye ma Nyasach Daudi, ma Nyasach wuonu, owacho kama, an asewinjo lambi, aseneno pi wang'i.
Tazama, nitasiongeza siku zako
Ng'i koro abiro medi odiochiengeni
kiasi cha miaka 15.
moromo higni 15.
Amen.
Amen.
Tunaenda kuona mtumishi wa Mungu Hezekia.
Waneno ka jatich Nyasaye Hezekia,
Amen.
amen,
Ambapo ilifika wakati mwingine
nochopo e thuolo
alikuwa mgonjwa.
manotuo,
Ikafika wakati Isaia nabii wa Mungu
mochopo kama Isaya janabi mar Nyasaye
Akatumana neno kwa Hezekia.
Modhi oro wach kuom Hezekia.
Akamwambia ya kwamba ende mwambie Hezekia wakati wake wa kukufa umefika.
Bonyise niya, dhi mondo inyis Hezekia ni thuolone mar tho osechopo.
Lakini Hezekia
Lakini Hezekia
akakeuka ukutani.
norango kor ot
Akamwomba Mungu.
molamo Nyasaye, bonyiso Nyasaye, Nyasaye para, Nyasaye rangie chandruok,
Akamwambia Mungu, Mungu nikumbuke. Mungu angalia mteso wako. Angalia yale nimetenda machoni pako.
rangie gigo masetimo e nyimi,
Angalia yale nimetenda nyumbani mwako.
rangie gigo masetimo e odi.
Naye Mungu akatumana Isaia ya kwamba
Eka Nyasaye nooro wach ne Hezekia,
mwambie Hezekia ya kwamba nimesikia maombi yake
nyis Hezekia ni asewinjo ywak mare
na nitaenda kuongeza madaraja.
kendo adhi medone kiwango okang' machielo.
Mpaka Mungu ikafika wakati akaonyesha ishara
Bochopo kama Nyasaye miye nyaka ranyisi
ambayo inaonyesha kwamba amesikia maombi ya Hezekia na anaenda kumponya.
manyiso ni osewinjo lamo mar Hezekia kendo odhi change.
Tunaangalia Hezekia, huyu ni mtumishi wa Mungu.
Aneno Hezekia ma jatich Nyasaye.
Ilifika wakati ambayo alikuwa mgonjwa.
Nochopo kinde manotuo.
Na hii neno tunaonyesha, tunaletewa ya kwamba Hezekia ni mimi na wewe.
To wach ni en Hezekia en an koda in.
Ya kwamba yani inafika mahali kweli kuna ugonjwa.
Nichopo kama nitiere tuo.
Si wakati kweli umeenda kwa madaktari, kuna ripoti umepewa, kuna mambo umepewa ukaambiwa kwamba hata hii hautapona.
En seche misedhi ir dakteche, nitiere ripot momiyi, nitiere weche mosewachni ni ma ok ibi chango.
Lakini Hezekia alikeuka ukutani, akamwomba Mungu, akamwambia Mungu niponye, maana kuna mambo nimetenda machoni pako, kuna kazi nzuri Mungu nimefanya.
Lakini Hezekia norango kor ot bolamo Nyasaye. Onyise ni Nyasaye changa, nikech nitiere weche masetimo e nyimi, nitiere tich maber masetimo.
Mungu angalia, neno moja tu nimefanya kwa nyumba yako.
Nyasaye rangie, rangie wach achiel kende masetimo e odi.
Kuna mambo kweli umekuwa ukifanya kwa nyumba ya Mungu, na si ati Mungu haoni.
Kuna nitie gik moko mang'eny misebedo kitimo e od Nyasaye. Ok ni Nyasaye ok ne, Nyasaye neno.
Mungu anaona. Kama ni kusimama na kazi ya Mungu, Mungu anaona.
Ken chung' gi tich Nyasaye, Nyasaye neno.
Kama ni kusimama na watumishi wa Mungu, Mungu anaona.
Ken chung' gi jotich Nyasaye, Nyasaye neno.
Kama ni kusimama na wajane,
Ka en chung' gi mond liete, Nyasaye neno.
Mungu anaona. Kama ni kusimama na watoto yatima, Mungu anaona.
Ken chung' gi nyithi kiye, Nyasaye neno.
Hilo ndio jambo ambao utamkumbusha Mungu.
Mane wach ma ibiro paro ne Nyasaye.
Maana anasema ya kwamba kuna kitabu na kuna vitabu ya matendo.
Nikech owacho niya, nitiere buk to nitiere buge mag timbe.
Kwa kila kazi unayofanya chini ya jua hili yananakiliwa.
Ke tich moro amora mitimo e pinyni indiko piny.
Hata unapojipeleka kwa Mungu, ukimwambia Mungu nikumbuke, kuna jambo Mungu nimetenda machoni pako, Mungu niangalie, angalia jambo moja tu, moja tu Mungu nimefanya machoni pako, ili ukakumbuke mteso wako, ili unikumbuke.
Kata sama idhi e nyim Nyasaye, kinyiso Nyasaye para, nitie wach masetimo e wang'i. Nyasaye ranga, range wach achiel, wach achiel kende masetimo e wang'i, mondo mi iparie sandruok, mondo mi ipara.
Na Mungu anapoangalia katika kitabu chako, katika kitabu cha matendo, anaangalia kweli kuna jambo moja umetenda, na Mungu kweli anatumana
Sama Nyasaye rango e bugi, e buk mag timbeni, orango ni kuom adier nitiere wach moro achiel misetimo. Kuom adier Nyasaye oduoko,
msaidizi wako. Kama ni uponyaji, Mungu anatumana.
okelo jakony mari. Ken chang, Nyasaye oro.
Kama ni watoto wako, Mungu anatumana.
Ken nyithindi, Nyasaye oro.
Kama ni kazi unahitaji, Mungu anatumana.
Ken tich emidwaro, Nyasaye oro.
Maana ameangalia moyo wako, ameangalia ile kazi umefanya.
Nikech orango chunyi, orango tich misetimo.
Hakuna kazi bure kwa Mungu.
Onge tich modhi nono e nyim Nyasaye.
Anasema utatoa hesabu
Owacho ni duto te okwano kuom tich mitiyo.
kwa ile kazi unayefanya. Ndiposa imefika wakati tunaambiwa kwamba tenda mema, nenda zako.
Ema ochopo kinde inyisowa niya, tim maber mondo idhi yori, nikech wachno ema ibiro paro.
Maana hilo neno ndio utakumbukwa. Hilo ndio neno unaposimama katika kiti cha enzi.
Mane wach ma sama ichung' e kom duong',
Hilo ndio neno utakumbukwa na Mungu.
mane wach mibiro paro ni Nyasaye,
Hilo ndio neno utasimamishwa mbele za Mungu.
mane wach mibiro chung' e nyim Nyasaye.
Maana anasema hakuna jambo ndogo wala jambo kubwa.
Nikech owacho ni onge wach matin, onge wach maduong' bende.
Ile ndogo tu, hata kufagia kwa nyumba ya Mungu, ile ni kazi unajipeleka kwa Mungu.
Matin no, kata mana ywe kanisa od Nyasaye, mane en tich iteri e nyim Nyasaye, mane tich mibiro chung' e nyim Nyasaye.
Hiyo ndio kazi utasimamisha mbele za Mungu. Hata kusimama na vyombo, hiyo ndio kazi utasimamisha mbele za Mungu.
Kata kichung' mana gi instrument, mane tich mibiro chung' e nyim Nyasaye.
Maana anasema ya kwamba hakuna kazi ndogo wala kubwa.
Nikech owacho niya, onge tich matin mat kata maduong'.
Chochote unayetenda kwa nyumba ya Mungu, hiyo ndio jambo utahesabiwa nayo.
Gimoro amora mitimo e nyim Nyasaye, mane wach mibiro kwanni.
Amen.
Amen.
Ndio kusomea Isaiah 55 verse 6.
Adhi somo Isaya 55 kare 6.
Tafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Manyuru Ruoth Nyasaye ka kinde pod nitie.
Mwiteni maadamu yu karibu.
Iluongeuru kapod en machiegni.
Tunaambiwa kwamba tutafute Bwana maadamu anapatikana.
Inyisowa ni wamany Nyasaye kapod oyudore.
Mungu hayuko mbali.
Nyasaye ok nitie mabor.
Kuna wale tunaweza jidanganya Mungu ako mbinguni hawezi kutuona.
Nitie jogo mawuondre ni Nyasaye ni mabor, en e polo, ok onya nenowa.
Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu yuko kila mahali.
Lakini Muma wachonwa niya, Nyasaye nitie kamoro amora.
Mahali huko Mungu yuko hapo.
Kama intie no Nyasaye nitie.
Anasema ya kwamba mwanadamu utajificha mpaka lini?
Owacho ni dhano ibiro pondo nyaka karang'o?
Ukifikiria kwamba sikuoni.
Kiparo ni ok aneni.
Anasema ukiwa kwa shimo ninakuona.
Owacho ni kinie bur aneni.
Ukiwa katika nyumba yako ninakuona.
Kine odi aneni.
Ukiwa katika kichaka ninakuona.
Ibedo ni nie bungu aneni.
Ukitoroka hata uende mashambani, anasema anakuona.
Kata kilal bidhi dala, owacho ni pod oneni.
Ukijua ya kwamba hakuna mtu ananiona, unasema niko hapa tu peke yangu.
King'eyo niya, onge ng'atno manena. Iwacho ni an mana ka kenda.
Lakini Mungu anasema ya kwamba Mungu ako kila mahali.
Lakini Nyasaye wacho niya, Nyasaye nitie kamoro amora.
Anasema jicho lake alifungi, liko wazi kila wakati,
Owacho ni mach wang'e ok lor. Ok omi wang'e neno kinde duto, odiochieng' kod otieno.
usiku na mchana. Maana anasema ya kwamba ako na malaika, kila mmoja ako na malaika wake.
Nikech owacho niya, ng'ato ka ng'ato nigi malaika ne.
Mahali pote unapoomba Mungu ama mahali huko Mungu yuko hapo.
Kamoro amora ma intie kata milame Nyasaye, Nyasaye ni kanyo.
Vile anasema nitafuteni maadamu napatikana.
Mo kaka wacho ni manyauru seche ma pod antie.
Ni wewe tu mtafute Mungu.
En in mondo imany Nyasaye.
Anasema yu karibu.
Owacho ni en machiegni.
Anasema ako tu hapo, anangojea tu muite.
Owacho ni en mana kanyo orito mondo mi iluonge.
Muite tu Mungu.
Mondo mi iluong aluonga Nyasaye no.
Anakushangaa, anashindwa huyu si aniite.
Omoko wacho ni to jalni ok oluonga.
Imefika tu mahali anaona, anakuona unalia.
Entie ochopo kama oneni iywak.
Anasema ya kwamba niite tu nitakuitikia.
Owacho ni luonga luonga, abro yieni.
Maana niko hapa na wewe, nitakusikia.
Nikech antie kodi kam, abro winji.
Maana alisikia maombi ya Ana.
Nikech en owinjo ywak mar Anna.
Anasema pia anasikia maombi yako.
Owacho nowinjo nyaka ywak ni be.
Wewe muite tu kwa imani na utamwona akitenda.
In luonge aluonga kuom yie, tibro neno kotimo.
Muite tu na njia zako iwe sawa na Mungu.
Luonge to yoregi bende obed mabeyo.
Na iwe uwe ni mtu umejitakasa kwa Mungu.
To bed ni in jalno mopuodhore e nyim Nyasaye.
Uwe ni mtu mtakatifu mbele za Mungu.
Ibed ng'ano makare e nyim Nyasaye.
Maana Mungu anasema ya kwamba anasikia maombi ya watakatifu.
Nikech Nyasaye wacho niya, owinjo ywak mag joma kare.
Sasa mahali uliko, Mungu anasikia maombi ya watakatifu.
Kama intie, Nyasaye winjo ywak mag joma kare.
Sasa mahali uliko, kama hujaokoka,
Kama intie kapo nono ok owari,
naomba uokoke mchana wa leo.
akwayi mondo mi iyud warruok kawuono.
Maana Mungu anahitaji moyo wako.
Nikech Nyasaye dwaro chunyi e chandruoknino,
Kwa hilo tatizo, kwa hilo tatizo haujawahi saidika.
kuom thagruoknino, pok iyudo konyruok.
Lakini utakapomrudia Mungu, naye Mungu anasema ya kwamba maombi yake anasikia maombi yako.
Lakini kibiro dok ir Nyasaye, Nyasaye wacho niya, ywak mari owinjo, lamoni
Anasikia maombi ya watakatifu.
owinjo ywak kata lamo mar joma kare.
Anasikia maombi ambayo wako na moyo msafi.
Owinjo lamo mar jogo man gi chuny maler.
Ni wewe tu ukavunjike moyo wako, ukanyenyekee mbele za Mungu.
En mana in mondo mi ituri e chunyi maiye, mondo mi bolri e nyim Nyasaye.
Usibebe mtu kwa moyo, maana Bwana anasema ya kwamba ako mlangoni, anabisha.
Kik iting' ng'ato e chunyi. Nikech Ruoth Nyasaye wacho, entiere dhoot, oduong'o.
Anasema nani atamfungulia?
Owacho, openjo ni ng'ano mabiro yawone.
Anatafuta moyo msafi, anatafuta mahali anaingia.
Omanyo chuny maler. Omanyo kama onyalo donje.
Maana kweli amesikia tatizo lako, amesikia maombi yako, lakini anataka kuingia ndani mwako akusaidie.
Kuom adier osewinjo chandruokni, osewinjo lambi, lakini odwaro mondo mi odonj kuomi mondo okonyi.
Sasa imefika wakati utoe watu kwa moyo wako ili Mungu akusaidie, ili Mungu afungue njia zako, ili Mungu aondoe hilo tatizo.
Koro osechopo thuolo mondo mi igol dhano e chunyi, mondo Nyasaye mondo okonyi, mondo Nyasaye oyaw yoregi, mondo mi Nyasaye ogol chandruogno.
Aliyemponya Hezekia
Kanochango Hezekia, owacho ni odhi changi.
anasema anaenda kukuponya. Haijalishi ni gani, wewe kaa sawa na Mungu.
Ok odewre ni en mane, in bed kare gi Nyasaye.
Haijalishi ni kansa, haijalishi ni ukimwi.
Ok odewre ni en kansa, ok odewre ni en ukimwi.
Anasema ya kwamba hakuna ugonjwa mbele za Mungu.
Owacho niya, onge tuo e nyim Nyasaye.
Tunaambiwa kwamba ugonjwa ni pepo,
Onyisowa ni tuo en jachien.
na pepo ni kitu ndogo sana mbele za Mungu.
To jachien en gima tin ahinya e nyim Nyasaye.
Ako na uwezo wa kuikausha,
En gi nyalo mar tuoye.
iwe ni kansa, ako na uwezo wa kukausha.
Obedo kansa, en gi nyalo mar tuoyo.
Wewe utakapomuita huyu tu Mungu, anasema anaikausha.
In kibiro luongo Nyasaye, owacho ni obiro tuoye.
Iwe ni kansa anakausha, iwe imefika stage ya mwisho, anasema mwisho wa mwanadamu
Obedo kansa, obiro tuoyo. Obedo ni en e stage mogik. Owacho ni giko mar dhano en e chakruok mar Nyasaye.
ni mwanzo wa Mungu. Haijalishi imeua watu wangapi wa familia,
Ok odewo. Osenego ji adi e family kanyo.
haijalishi ni ukoo.
Ok odewre ni en anyuola.
Kuna ukoo wa Kristo.
Nitiere anyuola mar Kristo.
Utakapopatana na ukoo wa Kristo ndio utapokea uponyaji wako.
Sama ibiro yudri gi anyuola mar Kristo, eka ibiro yudo chang mari.
Utapounganishwa na ukoo wa Kristo,
Kibiro riwri gi familia mar Kristo,
utakapojiunganisha na madhabahu ya Kristo,
kibiro riwri gi altar mar Kristo, Nyasaye en owuon entie gi nyalo mondo mi omuk altar mar tuoche,
Mungu mwenyewe ako na uwezo wa kubomoa madhabahu ya magonjwa, kubomoa madhabahu ya mauti kwa jamii.
omuk madhabahu mar tho e familia.
Haijalishi imekuwa ikiua watu kila mwaka,
Ok odewre. Osebedo konego ji higa ka higa.
ambapo mnangojea sasa Disemba ndio imefika,
Ma userito kung'e ni Disemba eri osechopo.
mnangojea nani ako next.
Urito ni en ng'ano madhi tho maluwo.
Lakini anasema ya kwamba nipeni mzigo.
Lakini owacho, miyauru osigo.
Anasema ya kwamba nitafuteni.
Owacho ni manya uru.
Mahali imefika wapendwa, tukatafute Mungu kwa ajili ya jamii zetu.
Kama osechopeni mondo mi wamany Nyasaye. Nikech anyuolawa
Kuna mambo tumebebeshwa,
nitiere gigo mwating'o.
kuna laana tumebebeshwa,
Nitiere kuong' mwating'o.
laana za mababu,
Kuong' mag kwere, kuong' mag anyuola, kuong' mag nyinge.
laana za ukoo, laana za majina zimekuwa siko watu.
Osebedo ka sando ji.
Lakini Mungu anasema ya kwamba anatafuta mtu mmoja, nani atasimama kwa ajili ya jamii?
Lakini Nyasaye wacho niya, omanyo ng'at achiel mabiro chung' nikech anyuolane.
Anatafuta mtakatifu wake ambaye atasimama kwa pengo.
Omanyo ng'at mal kare mare mabiro chung', mabiro chung' e mwanya.
Hahitaji watu wengi, anahitaji mtu mmoja tu, anahitaji mtakatifu aliyejikana na mambo ya dunia hii, aliyejikana na mila na desturi,
Ok dwa ji mang'eny. Odwaro mana ng'at achiel kende. Odwaro ng'at makare motuonore gik piny, motuonore gi gigo gi kimila.
na akasema ya kwamba licha yote namfuata Yesu, licha ya matatizo ya familia
To wacho niya, kuom magi duto aluwo Yesu. Kuom chandruoge mag family gi te, aluwo Yesu.
namfuata Yesu, sitatangamana na mila zao na desturi zao na kukataa.
Ok abi riwora gi kimila maggi, gi chike maggi. Atamra.
Maana anasema ya kwamba tukikataa jambo hapa duniani inakataliwa mpaka mbinguni.
Kech owacho, kwatamre wach moro e piny ka, nyaka polo malo bende otamruoke.
Tukifunga jambo hapa duniani inafungwa mpaka mbinguni.
Kwatwe wach moro e piny ka, twe nyaka e polo malo.
Wapendwa, imefika tukakatae na familia zetu, tukakatae na watoto wetu, tukamwambia Mungu tumefika ya kutosha, imefika mwisho, imefika mwisho.
Jowete osechopo mondo mi watamre gi anyuolawa, watamre kuom nyithiwa, wawach ni Nyasaye, wasewinjo moromo, osechopo giko, osechopo giko.
Anasema ya kwamba kifunguo na mamlaka amekupa.
Owacho niya, kifungu gi loch osemiyi.
Akamwambia Yeremia, nimekupa uwezo na mamlaka, ukifungua hapa duniani utafunguliwa mpaka mbinguni, na nimekupea mamlaka ya kung'oa na kuharibu na kuteketeza kazi ya shetani
Onyiso Yeremia, amiyi nyalo koda teko, gimiya gony e piny ka, ogony nyaka e polo malo. Nikech amiyi loch mar pudho, mar ketho, mar wang'o tich moro amora ma jasigu ma e family.
kwa familia. Anasema mahali unakanyikisha miguu zako
Owacho ni kama inyone tiendi miwacho niya, oromo, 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 oromo e family ni.
na unasema ya kwamba enough is enough, imetosha, imetosha kwa hii familia, wachawi kuingia kwa hii familia, wakanga kuletwa kwa hii familia.
Ajuoke donjo e family ni, ajuoke mondo kel e family ni.
Wakati imefika Yesu akaribishwe kwa hii familia,
Sa osechopo mondo rwak Yesu e family ni, na kokalo kuomi
na kupitia wewe ndio utakaribisha Yesu kwa familia ya kwenu.
ema ibiro rwako Yesu e family u,
Maana hawakuwa wanamjua Mungu, walikuwa wanafuata miungu za mababu.
nikech nok ging'eyo Nyasaye, ne giluwo nyiseche mag kwere.
Lakini wakati umefika, kupitia wewe mpendwa, kupitia wewe mtumishi, Mungu hajakuokoa bure, Mungu hajakutenga bure.
Lakini sa osechopo kokalo kuomi in jahera, kokalo kuomi in jatich, Nyasaye wari nono, Nyasaye timoni nono.
Anasema ni jambo ndogo tu nikakufanya mtumishi wangu.
Owacho ni en wach matin ahinya mabiro abiro keti jatichna.
Anasema nikukubali tu na kutii, ndio utakula mema ya nchi.
En aena kuom yie kod winjo mondo ibiro chamo ber mar piny.
Tutafika mpaka lini wapendwa?
Ibiro bet kanyo nyaka karang'o?
Wakati imefika tukakatae.
Sa osechopo mondo watamre.
Wakati imefika hizo milango zikafungwe.
Sa osechopo mondo mi dhoudigo olor.
Wakati imefika wapendwa, Tukasema ya kwamba enough is enough.
Sa osechopo Mondo mi wawach oromo kendo oromo.
Haijalishi ni ukuta gani iliwekwa,
Ok odewre ni ne en fence mane manoket.
ni kumuinulia Mungu madhabahu yake,
Ma noket ni Nyasaye madhabahu mare.
ni kumjengea Mungu ukuta wake.
En gero ni Nyasaye madhabahu mare.
Maana anasema ukuta wa Jeriko hakuna aliyeangusha.
Nikech iwacho ni kor ot mar Jeriko onge ng'ano manolware piny.
Walijaribu lakini ilishindikana.
Ne gitemo, lakini no ok nyalore.
Akina Tobia, akina Sanbalati, lakini hawakuweza, maana Mungu alikuwa mahali pale.
Lakini Sanbalat gi Tobia nok ginyal lware piny. Nyasaye ne nitie kanyo.
Akina Shadrach, Meshach na Abednego,
Shadrach, Meshach kod Abednego.
Mungu aliyekuwa na akina Shadrach, Meshach na Abednego, huyo ndiye Mungu tunamhitaji dakika hii.
Nyasaye mantiere gi Shadrach, Meshach kod Abednego. Mane Nyasaye mwadwaro gi sani.
Huyo ndiye Mungu tunamtazamia dakika hii, aliyeokoa akina Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuru la moto.
Mane Nyasaye mwarango gi sani. Manowaro Shadrach, Meshach kod Abednego e mach malwang'
Walikuwa wamewekwa wakifikiria ya kwamba wanaenda kuishi,
manoketgi kiparo ni gidhi rumo.
lakini Mungu alitumana,
Lakini Nyasaye nooro ng'at mar ang'wen.
akatumana msaidizi, akajua ya kwamba hawa ni watumishi wangu, hawataenda kuteketea, maana niko pamoja na wao, niko pamoja na wao mpaka ukamilifu wa dahari.
Bo oro kony. Bo wacho niya, magi jotichna ok gidhi wang' nikech an kaachiel kodgi. An kaachiel kodgi nyaka kinde giko.
Mungu ako na wewe, usiogope, usiogope wachawi.
Nyasaye ni kodi. Kik iluor. Kik iluor ajuoke.
Simama na Mungu, simama kwa ukamilifu.
Chung' gi Nyasaye. Chung' kichung' kare.
Mungu anaenda kutenda jambo jipya.
Odhi timo gima nyien.
Mungu anaenda kukuokoa.
Nyasaye dhi wari.
Mungu anaenda kukutetea.
Nyasaye dhi teteni.
Maana anasema ya kwamba vita si vyetu, vita ni vya Mungu.
Nikech owacho niya, lweny ok mawa. Lweny en mar Nyasaye.
Ni wakati umefika ukapeane hizo vita, ukapeane kwa Mungu, atakupigania, atakutetea.
En thuolo mochopo mondo mi ichiw lwenygo. Ichiw kuom Nyasaye. Obiro kedoni. Obiro lochoni.
Anasema ya kwamba atateta na wanateta nawe.
Owacho niya, obiro kedo gi jok makedo kodi.
Usiangalie kiwango uliko, angalia Yesu, angalia msalaba.
Kik irang okang' ma intie. Kata Yesu, rang msalaba.
Inua imani yako, inua imani yako mpendwa, inua imani yako mtumishi.
Ting' yieni malo. Ting' yieni malo jahero. Ting' yieni malo jatich Nyasaye.
Mungu anasema ya kwamba anaenda kutumana ni kwa ajili yako.
Nyasaye wacho niya, odhi oro nikech in.
Jiweke wazi mbele za Mungu, jiweke wazi mbele za Mungu.
Ketri kare e nyim Nyasaye. Ketri thuolo e nyim Nyasaye.
Simama katika njia za Mungu, simama katika ukamilifu, simama katika utakatifu, naye Mungu hatakuacha.
Chung' e yore Nyasaye. Chung' kin ng'ama kare. Chung' e tim ler gi tim makare. To Nyasaye ok bi weyi.
Maana Biblia inasema ya kwamba hakuna mwenye haki aliyeachwa na Mungu.
Nikech Muma wacho onge ng'at makare ma Nyasaye oweyo.
Mungu amekuwa msaada wetu, Mungu amekuwa kimbilio, Mungu amekuwa tegemeo letu.
Nyasaye osebedo jakony marwa. Nyasaye osebedo kar pondo marwa. Nyasaye osebedo karwa mar geno.
Usikubaliane na wachawi, usikubaliane na waganga.
Kik ogore gi ajuoke. Kik iyie gi ajuoke gi ajuogi.
Nimefika wakati wa kukataa, wa kusema enough is enough.
Osechopo sa mar tamruok mar wacho ni oromo kendo oromo.
Wachawi imefika mwisho wa kuingia kwa boma yetu.
Ajuoke osechopo giko mar donjo e dier dalawa.
Imefika wakati Yesu akaingia kwa boma, Yesu akatawale boma, naye Mungu anaenda kutenda jambo jipya.
Osechopo kinde Yesu odonjo e dala. Yesu mondo mi otawala dalano. To Nyasaye odhi timo wach manyien nikech in jahera, nikech in jatich Nyasaye.
Ni kwa ajili yako mpendwa, ni kwa ajili yako mtumishi. Mungu ako na neno, ako na kusudi.
Nyasaye nigi wach, en gi chomo.
Jipeleke tu mbele za Mungu, jinyenyekeze tu kwa Mungu, peleka tu mahitaji yako, jipeleke tu kwa Mungu.
Dhi adhi e nyim Nyasaye, bolri e nyim Nyasaye, ter atera dwaro mari, teri e nyim Nyasaye mana kaka Anna,
Kama Hana amesikia, usisikie ripoti za madaktari, sikia ripoti ya Mungu.
kaka Hezekia. Kik iwinj ripot mar daktari, winj ripot Nyasaye.
Mungu ako na ripoti nzuri, ni kwa ajili ya maisha yako.
Nyasaye nitie gi ripot maber nikech ngimani.
Anasema ya kwamba ako na mpango mema juu yako.
Owacho niya, en gi chenro maber kuomi.
Hakuna siku Mungu ako na mpango mbaya juu yako.
Onge odiochieng' ma Nyasaye nigi chenro marach kuomi.
Anasema ya kwamba anatuwasia mema kila wakati, anatuwasia mema.
Owacho ni oparonwa gik mabeyo e kinde duto te. Oparonwa mabeyo.
Mwangalie Mungu, mtazamie tu, naye anaenda kutenda jambo jipya.
Rang Nyasaye no. Rang Nyasaye. En odhi timo gima nyien.
Kabla mwaka hujaisha, Mungu anaenda kutenda jambo jipya.
Kapok higa orumo, Nyasaye dhi timo wach manyien.
Mungu anaenda kutenda ni kwa ajili yako.
Nyasaye dhi timo nikech in.
Unaenda utakapojipeleka tu,
Ka sama ibiro chiwori, kibiro ng'eri,
kama utachelewa, Mungu anaenda kutenda jambo jipya.
Nyasaye dhi timo wach manyien.
Kama unaenda kujitakasa, Mungu anaenda kutenda jambo jipya.
Kidhi puodhori, Nyasaye dhi timo wach manyien.
Kama unaenda kusafisha moyo wako, anasema ya kwamba anaenda kutenda jambo jipya ni kwa ajili ya maisha yako.
Kidhi puodho chunyi, owacho niya, odhi timo wach manyien nikech ngima mari.
Maana anasema ya kwamba usifadhaike, nitazamieni, mtakula nini, mtakunywa nini.
Nikech owacho niya, kik chunyi chandre. Abro ranga, abro chamo ang'o, nabro madho ang'o.
Anasema ya kwamba tukae kama ndege wa angani,
Owacho niya, wabed kaka winy me kor polo.
hawapandi wala walimi, lakini watakula na watakunywa.
Ok gipith kata puro be ok gipur, lakini gibiro chamo kendo gimadho.
Anasema usifadhaike ya kesho.
Owacho ni kik chandri ni gima kiny.
Ya kesho ni Mungu ndiye anajua.
Gima kiny Nyasaye mong'eyo.
Nani ajuaye kesho yake?
Ng'ano mong'eyo kiny mari?
Ni Mungu ajuaye kesho ya mwanadamu.
En Nyasaye mong'eyo kiny mari.
Ni Mungu ajuaye kesho yako.
Nyasaye mong'eyo kiny mari.
Kila amekupangia yeye ndiye anajua.
Gima osepangoni en emong'eyo.
Usichoke kuomba.
Kik iol gi lamo.
Usichoke.
Kik iol.
Imefika tu wakati ukachoka tu na hiyo hali.
Osechopo kinde mondo mi ol gi hali nino.
Lakini usichoke na Mungu.
Lakini kik iol gi Nyasaye.
Usione ya kwamba kama Mungu asikii maombi.
Kik ine ka Nyasaye ok winj lamo.
Anasema ya kwamba ako na masikio, anasikia, ako na macho, anaona, ako na mikono, anakushika mkono.
Owacho niya, entiere gi it, owinjo, en gi wang', oneno, en gi lwedo, omako lweti, in range, en gi Musa, pod en Nyasaye no.
Wewe mtazamie tu. Aliyekuwa na kina Musa ndio huyo Mungu. Akamtokea Musa katika jangwa, katika kijito, alikuwa katika milima.
Bowuok ni Musa e thim, e bungu, ne nitiere gode.
Akamwambia Musa, yafue viatu, mahali unaposimama ni mahali patakatifu.
Bonyiso Musa, gony wuoche, nikech kama ichung'ie en kama ler.
Wakati umefika upendo, tukatii sauti ya Mungu na tukaenenda na sauti ya Mungu.
Sa osechopo mondo mi wawinj duond Nyasaye, mondo mi wadhi gi duond Nyasaye, mwagombo ahinya mondo wawinj duond Nyasaye, mondo mi wadhi gi wach gi duond Nyasaye.
Tukatamani sana kusikia sauti ya Mungu, kuenenda na sauti ya Mungu. Naye Mungu anaenda kutenda jambo jipya ni kwa ajili ya maisha yetu.
To Nyasaye dhi timo wach manyien nikech ngima marwa.
Kisha tunaenda kuimba wimbo moja.
Wadhi wero wer achiel.
Amen.
Amen.
Imba wimbo halafu tumalizie kwa maombi.
Wadhi ang'e ni igwedhri mang'eny.
Naamini umebarikiwa sana. Naamini Mungu hajakuleta hapa bure.
Ang'eyo ni Nyasaye ok okeli ka nono.
Amekuleta na sababu.
Okeli gi gimomiyo.
Sasa vile umesikia neno tu, jielekeze kwa Mungu.
Kaka isewinjo wachno, dhi ir Nyasaye.
Jifundishe kuomba.
Puonjri lamo.
Jifundishe kukaa uweponi mwa Mungu na kutenda kazi ya Mungu.
Puonjri mondo mi ibed e beti mar Nyasaye, mondo itim tij Nyasaye.
Amen.
Amen.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba,
Omba, omba, tafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri